Mr. Speaker, almost Jakababa 1 hour. Nitaenda tu kwa mara direct. Nitaanza na Stephen Kalonzo Musyoka, Oparanya na ya Raila Amolo Odinga.
Oh, hii group tusonge hivi tafadhali, ndio wale wengine wapate kurudi hivi nyuma tu.
Hii mambo ya baba, hii mambo ya Museveni na babu, hiyo sitaongea.
Aleta mada yangu hapo, usiweke kwa mfuko.
Mr. Speaker, leo mwenye macho ambiwi tazama.
Ya, endelea.
Hapo nyuma tumekuwa na siasa kidogo kidogo, lakini saa hii tumeona mbele. Maandamano tulimaliza, tukafunga, tukaingiza maandamano kwa nyumba, tukapiga nyumba kifuli. Mambo ya maandamano tukafanya nini? Ikaisha. Saa hii tunafanya campaign ya Raila Amolo Odinga ya AU. Leo tulikuwa na launch, tumekuwa busy saa hii, na mimi najua Raila Amolo Odinga alikuwa anaibiwa tu hapa Kenya, lakini pale nakuambia free pale lazima William Samoei Ruto, tumia pesa yako yote, bora tu Raila win. Ruto, tumia pesa yote, na hiyo pesa iko. Unajua kuna pesa Kenya. Hapo nimetoka Hustler Fund tulipewa 500.
Oye, msonge kando.
Raila Amolo Odinga alisema yake ilikuwa 6000.
Songe chini, songe nyuma.
Ruto akatupea 500. 500 ati ufungue na biashara. Unajua kuna watu wanafikiria Wakenya ni wajinga. Unajua 500 maybe 500 ukipea mtu wa Uganda hiyo ni 100,000. 500 ya Kenya. Ukipea mtu wa Uganda ina 100,000. So maybe William Samoei alikuwa anafikiria sisi wa Kenya ni kama watu wa Uganda. Muda kupea 500 atufanye nayo biashara. Biashara gani unafanya ya 500? Tukamaliza. Tukadhani tutapewa ingine. Mimi nikatumia message, tafadhali lipa Hustler Fund. Mimi najibu tena silipi. Lipa Hustler Fund. Lipa Hustler Fund message. Mimi pia narudisha silipi. Hadi wakawacha kunitumia message. Imekuwaje? Oparanya mwenyewe au ndio walisema tusilipe. Tena Oparanya mwenyewe ati tulipe. Kwani sisi ni wajinga? So pesa nayo tunataka Mr. Speaker. Na tunataka pesa mingi. Tunataka pesa mingi. So hata saa hii ukipatikana umesikwa, upelekwe kotini, upigwe na kama ni cash bill ya 500,000, usijali. Ni pesa tunataka ya Raila Amolo Odinga ya campaign. Tunataka pesa. Hiyo ndio maana tunasema Hustler Fund tulipe. Tunalipa kwa sababu moja tu. Tunalipa Hustler Fund juu ya Raila Amolo Odinga anataka pesa ya campaign, sio ya Oparanya amesema. So mimi naomba kama ulipewa Hustler Fund ya 500, ulipi Oparanya, ulipi Ruto, ni baba anataka hiyo pesa, ni Raila anataka ya campaign, sio Ruto. Juzi Jimmy Wanjigi alisikwa, ulisikia kazi vile alipigwa 10 million. 10 million. Na hapa mbele pia 10 million nyingine. Akipata pesa chua Raila ng'ambo. Sio sasa hivi tuko busy Mr. Speaker. Hapo mbele tulikuwa mbaya. Tulikuwa mbaya, tulikuwa tusi oh, koti ya Gachagua ni kubwa. Oh, Ruto ni mtu wa kutenga tenga. Hizo tulisahau. Na tukakuja tukasema William Samoei Ruto ni mweupe kama pamba. Tukasahau zile zilifanyika. Lakini ningependa kuambia William Samoei Ruto, hata wewe kuna watu wako wenye tusi Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga pia kuna watu wake. Uweze kuja Jakarta utusi Raila na nikuache. So Gachagua alikuwa anatuma akiwa huko State House. Almost dakika baba wana pia mimi hapa. Akituma na tuma. Tukaenda draw. Mimi na Gachagua tukaenda draw 1-1. So saa hii hizo mambo tumewacha. Za nyuma tumewacha. Tunaangalia mbele. Maendeleo ya mbele. So saa hii kutoka kesho Mr. Speaker, William Samoei Ruto atakuwa Homa Bay.
Kesho atakuwa Homa Bay. On Sunday, On Sunday hii wiki William Samoei ataenda kanisa Mount Kenya.
Number 3, get ready.
Maendeleo ni kesho tunapeleka Homa Bay. Akitoka Homa Bay anaenda Migori, maendeleo. Akitoka Homa Bay anakuja Kisumu, maendeleo. Akitoka Kisumu anaenda Siaya, maendeleo. Haya. On Sunday kama kawa ameanza maombi. Mount Kenya enda maombi zote. Lakini maendeleo hatukupiga kura. Hatukupiga. Mimi sikupiga Ruto kura. Na saa hii pesa inalala Homa Bay. Unafanya kazi Nairobi, pesa kwa gunia Homa Bay. Unauza njugu Nairobi. Mwaka leo unauza dawa ya mende. Utauza dawa ya mende pesa kwa gunia Homa Bay.
Omosh, your time is up.
Mr. Speaker, nikimalizia naomba tu dakika moja nikimalizia.
Maliza, maliza. Hurry up, hurry up.
Nimesikia member akisema hapa vizuri, tuheshimu Stephen Kalonzo Musyoka. Mimi kama Mos na muheshimu 5%.
Hawa. Unamheshimu Kalonzo 5%.
5%, yeah, Mr.
Out of 100.
Out of 100.
Respect, respect.
Yeah. So Mr. Speaker, kwa nini mimi nasema hivyo? Oh, nimesikia watu wanaongea ati wengine wametuambia hapa ati hao wanatoka Ukambani, ati Ukambani kuna dawa. Na kuambia sasa hivi kwa media, sasa hii Ukambani hata makamoto inaibiwa ikiwaka. Bado naambia kuna uchawi. Makamoto inaibiwa ikiwaka usiku. Mimi tunaweza kumbuka nayo Stephen Kalonzo yenye alifanya ya maana. Aliambia watu wa Ukambani, sitaki mteseke. Nitawajengea jela. Nitawajengea jela.
What is this, Omosh? Omosh, just a minute. Point of order. What is this, my friend? Come forward.
Mr. Speaker, in as much as tuko na nini, tupe viongozi wetu heshima. Hawezi kuja hapa Stephen Kalonzo Musyoka, Omosh, for your information, maybe uko na kura by then, amesaidia baba 3 good term. The same Gachagua unakuja hapa kuattack ni kiongozi wetu wa Mount Kenya. So wakati unatuambia ati sijui nini, respect Kalonzo Musyoka.
Nimeataka Gachagua aje? Nimeataka.
I have a question. Sasa my question is, respect viongozi wa Azimio.
Sir, frame your question well, my friend.
Sasa tunaongea na wewe, Kalonzo Musyoka is the official opposition leader of this country now that Raila Amolo Odinga ameenda. So, Mr. Speaker, naomba hivi. Omosh alistrain na kuwa na respect kwa viongozi wengine.
Asante sana Mr.
Kama vile anataka tu respect Raila Amolo Odinga.
Wacha nimjibu. Wacha nimjibu.
Sir, jibu.
Oh, ameniambia amesema vizuri ati sahi ati opposition.
Ina 1 second.
Yani opposition ya Kenya. Ati mwenye opposition ya Kenya ni Stephen Kalonzo Musyoka. Bwana, tuwache kudanganyana hapa. Stephen Kalonzo Musyoka akuna wabunge 26.
Waambie, waambie.
Wabunge 26. ODM wako na wabunge 86. So, waje kuja hapa kutuambia wewe.
Endelea, endelea.